Ndugu waandishi wa habari, kwa jina mimi naitwa Saipulani Ramsey. Nimewaita leo katika ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha kwa mambo matatu kama sio mawili. Nianze kwa kuwapongeza wananchi wa mkoa wa Arusha kwa maelekezo waliotupatia wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kutokea mkoa wa Arusha wakati tunaelekea Dodoma kwa ajili ya mkutano mkuu maalumu wa mwaka 2025 uliofanyika tarehe 18 na 19. Kuwapongeza wananchi wa mkoa wa Arusha ya kwamba yale maagizo na mashindikizo waliokuwa wakitupatia juu ya kumteua mgombea mmoja ambaye naye si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ifikapo wakati wa uchaguzi wa mwaka 2025 2030. Niwapongeze wananchi wa mkoa wa Arusha ya kwamba mashindikizo yao waliotupa, matakwa yao waliotuelekeza tuende nayo katika mkutano mkuu maalum wa 2025 yalipokelewa. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuteuliwa na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi maalum wa 2025 ya kwamba ndiye atakuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi 2025. Kwa niaba ya wana Arusha tunakupongeza sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumie fursa hii kumpongeza Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuteuliwa na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi maalum wa 2025 ya kwamba ndiye atakuwa mgombea wa urais wa kiti cha urais kwa tiketi ya CCM katika upande wa Zanzibar. Tunakupongeza sana Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Arusha. Lakini tumie fursa hii kumpongeza katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi kwa kupendekezwa na rais na kuteuliwa na mkutano mkuu maalum ya kwamba ndiye atakayekuwa mgombea mwenza wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ifikapo 2025 wakati wa uchaguzi 2025 2030. Kwa niaba ya wananchi na wanachama wa mkoa wa Arusha tunakupongeza sana Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi kwa imani kubwa uliopewa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu waandishi wa habari, nimeanza kwa kuwapongeza wananchi wa mkoa wa Arusha. Nataka nikwambie yaliyotokea katika mkutano mkuu, yale ndio yalikuwa matakwa ya wananchi wa mkoa wa Arusha ambao walituagiza ya kwamba mkifika Dodoma hakikisheni mnatuletea mgombea mmoja, naye si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Na sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa kutokea mkoa wa Arusha tunataka tuwaambie wananchi wa mkoa wa Arusha matakwa yenu na shindikizo lenu juu ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa tiketi ya CCM 2025 2030 yamekubalika, na mpaka sasa tunavyoongea Daktari Samia Suluhu Hassan ndio atakayekuwa mgombea wetu wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Ndugu waandishi wa habari, nitumie pia fursa hii kuambia, kwa sababu nimeona kuna watu wanasema sema mtandaoni juu ya Chama cha Mapinduzi kuja na mgombea mmoja wa kiti cha urais. Mwalimu Nyerere alishawahi kusema ya kwamba chama chochote ambacho kinapuuza sauti ya wananchi kitakuwa kina anguko kubwa sana. Na sisi wajumbe wa mkutano mkuu hususan tuliotokea mkoa wa Arusha tulisikia sauti za wananchi, tukaenda Dodoma tukahakikisha sauti za wananchi zinashinda kwenye mkutano ule. Kwa hiyo tumefuata namna sauti za wananchi zinavyohitaji. Na nataka niwaambie wananchi wa mkoa wa Arusha, Sauti hizo hizo endeleeni kuzipaza, na sisi Chama cha Mapinduzi hatutozipuuza kwa nafasi za udiwani, kwa nafasi za ubunge na kwa mapendekezo yoyote ambayo yana maslahi mapana na maendeleo ya nchi yetu, hususan katika mkoa wa Arusha. Mtakapopaza sauti, Chama cha Mapinduzi kupitia vikao na mikutano hatutopuuza sauti zenu dhidi ya kile mnachokiona Chama cha Mapinduzi kinapaswa kuwafanyia. Kwa hiyo wale ambao wanahangaika sasa hivi mitandaoni, nataka niwakumbushe kwamba ni sauti za wananchi ndizo zilizotulazimisha sisi wajumbe wa mkutano mkuu kuhakikisha tunawapa kile wananchi wanachokihitaji. Jambo la pili, kama nilivyowaambia, ni kuhusiana na maadhimisho ya kuelekea kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi mkoa wa Arusha tunaelewa kabisa kwamba tarehe 5 ya mwezi wa pili ndipo panapoadhimishwa kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi mkoa wa Arusha tumejipanga katika kuelekea maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Na hapa napenda nitumie fursa hii kuujuza umma wa wana CCM na wananchi wote wa mkoa wa Arusha ya kwamba maadhimisho ya kuzaliwa kwa CCM tumeshayapanga vizuri, na maelekezo ni kwamba kata zote zitaanza maadhimisho ya kuzaliwa kwa CCM kuanzia tarehe 28, ambao kilele chetu kimkoa kitafanyika tarehe 4, ambao tutafanyia katika wilaya ya Meru, kata ya Akeri. Pale tutaazimisha kimkoa, na hivyo ni wasihi wanachama wote na wananchi wote wa mkoa wa Arusha kujumuika nasi siku ya tarehe 4 katika kata ya Akeri kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Jambo la tatu, ndugu zangu waandishi wa habari, ilikuwa ni kutaka kuujuza umma wa wana Arusha na wana CCM ya kwamba kile walichotutuma kuelekea mkutano wa tarehe 18 na 19, baada ya ombi lao, baada ya matakwa yao kushinda katika vikao, tutafanya maandamano maalum ya kuunga mkono kuteuliwa kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kuteuliwa kwa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, kuteuliwa kwa Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 pindi filimbi itakapopulizwa. Yale maazimio yalikuwa ni matakwa ya wananchi, na tunataka turudishe matakwa hayo ya wananchi kwa kutembea. Tutaanza maandamano hapa siku ya Jumamosi tarehe 1. Tutaanzia maandamano katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa hapa. Tutatembea kuelekea katika viwanja vya Kilombero. Pale ndipo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa atakapopokea maandamano. Na maandamano haya yako katika makundi matatu. Tutakuwa na waendesha pikipiki ambao mwenyekiti atapokea hilo kundi siku ya Jumamosi kwa maana ya kuunga mkono kuteuliwa kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi na Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi. Lakini mwenyekiti atapokea kundi la tatu linaitwa wakimbiza bendera. Wale wakimbiza bendera watakuwa wanaashiria bendera ya Chama cha Mapinduzi itapeperuka ndani ya mkoa wa Arusha ifikapo 2025 na itapeperushwa na jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwa upande wa Zanzibar bendera yetu ya CCM itapeperushwa na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, na mgombea mwenza wa kiti cha urais, makamu wa rais, atakuwa ni Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi. Kwa hiyo wakimbiza bendera wale wataashiria mkoa wa Arusha uko tayari kupeperusha bendera ukiongozwa na majemedari wetu ambao tuliwapitisha katika mkutano mkuu maalum wa 2025. Lakini mwenyekiti wa mkoa wa CCM atapokea watembea kwa mguu.
Waandamanaji wale ambao watatembea kwa mguu, na hapa nataka niwatoe shaka ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Arusha umekuwa na utamaduni huu wa kuunga mkono maazimio makubwa. Kama mtakumbuka azimio la Arusha, watu walitembea kutokea Mnara Mwenge hapa kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo ni utamaduni wetu wa wakazi wa Arusha, wananchi wa Arusha katika kuunga mkono mambo ambayo ni yana maslahi mapana ya taifa letu. Kwa hiyo mwenyekiti atapokea watembea kwa miguu ambao watakuwa na ujumbe maalum, na ndipo hapo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha atatoa tamko la mkoa wa Arusha kwa wananchi na wanachama dhidi ya kile kinachoitwa kuunga mkono uteuzi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi na kuteuliwa kwa Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi, na ndipo shughuli yetu itaisha kwa maana ya kuunga mkono matakwa ya wananchi wa mkoa wa Arusha ambayo yalitusukuma sisi wajumbe kulazimisha vikao na mkutano ule mkuu kuhakikisha wanakuja na jina moja, nalo si lingine la Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Ali Mwinyi, na ndipo wakatuibulia kipenzi chetu katibu mkuu wetu kuwa mgombea mwenza wa kiti cha urais. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa muda wenu.
Mmejinasibu na kujipongeza na kuwapongeza wananchi kwa kusikia sauti zao kwamba wanamtaka mgombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan agombee urais kupitia chama chenu cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Je, hiyo itazingatiwa katika chaguzi zijazo pia kwa ngazi ya udiwani na ubunge? Wananchi wakisema kuna mwana CCM tunayemuona anafaa, mlete tumpigie kura, hilo litazingatiwa ama limetumika tu huko peke yake?
Nataka nirudie tena ndugu mwandishi wa habari kutokea Global, ni kwamba nimesema hivi, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba chama chochote kitakachopuuza sauti ya wananchi, hicho chama kitaanguka vibaya mno. Na sasa hivi hususan idara ya uenezi iko mtaani kusikiliza wananchi wanasema nini katika maeneo yao. Maana yake tukisikia sauti ya wananchi katika nafasi zingine, hizo ndizo tutakazotembea nazo katika vikao vyetu. Haiwezekani wananchi wanaomba mboga, sisi tukawapelekea ugali, katakuwa ni chama cha ajabu, na hichi ni chama Kongo. Kwa hiyo wananchi wakipiga kelele wakisema zidi ya kwamba tunamhitaji fulani katika nafasi fulani, chama chetu hakizopuuza hiyo sauti na kitaingia kwenye vikao vikiongozwa na sauti ya wananchi zidi ya kwenda kuleta maendeleo katika maeneo yao.
Tumeona kabisa wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi ndugu Paul Makonda ameeleza kwamba katika uchaguzi huu hatakuwa na milinge milinge za kurudi Kigamboni kwa ajili ya kugombea.
Ndio. Ndio.
Hiyo kama chama mmeipokeaje hiyo kauli?
Sisi kama chama mkoa wa Arusha, nataka nikwambie tumepokea vizuri, kwa maana ya kwamba aendelee kubaki katika mkoa wetu, atufanyie ile kazi ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amemtuma. Na nataka nikwambie ndugu waandishi wa habari na wananchi, Paul Christian Makonda anatufanyia kazi nzuri kama mkuu wa mkoa wa Arusha, na sisi na alipotangaza vile tumefurahi kwamba tutaendelea kuwa naye katika mkoa wetu, ili yale Daktari Samia Suluhu Hassan aliyaona Paul Makonda anaweza kuyasimamia, aisimamie. Na sisi so far so good, tunaona yale aliyoagizwa na Daktari Samia Suluhu Hassan anayafanya vizuri. Kwa hiyo tumefurahi sana, na mimi nataka nimwambie Paul Makonda, tulia hapo hapo, tulia Arusha, ili Arusha endelee kuwa salama.
Kwenye uchaguzi atakuwa na matokeo yoyote chanya kama chama ukiwezesha kufanya vizuri zaidi uwepo wake mkoani?
Chama hakitegemei serikali kuelekea kwenye uchaguzi, chama kinajitegemea. Wao tuliwatuma wafanye kazi, wasimamie miradi ya maji, wasimamie miradi ya barabara, wasimamie elimu bila malipo, wasimamie watoto waingie, ile tulioagiza kwenye ilani yetu wanaisimamia vizuri. Sasa ni muda wetu wa kwenda kuambia wananchi kuhusu mabarabara, kuhusu madawa, kuhusu vituo vya afya, kuhusu hospitali. Tumefanya vizuri na wasimamizi wetu walikuwa vizuri. Kwa hiyo tunaenda kuomba tena nafasi. Na hapa ni zamu yetu, sio zamu ya serikali.
Kuna watu wanamtaja Makonda, hasa wananchi wakiomba agombee ubunge Arusha mjini. Hilo kama chama mmelisikia sikia?
Kutajwa hajawahi kuwa dhambi. Sasa wewe umelisikia, mimi nahitaji kusikia. Wakati ukifika tutawaona. Sisi tuko tayari. Ndio maana nasema filimbi itakapopulizwa, CCM haijawahi kuwa na uhaba wa watu ambao wanaweza wakatoa huduma ya uongozi katika eneo lolote. Kwa hiyo yoyote ajaye, CCM iko imara.
Kwa hiyo unawaambiaje wanaomtaka Makonda sasa kama mbunge?
Atakaye na aje.
Unawaambiaje wananchi wanaoanza kumtaja Makonda mapema namna hii? Unawaambiaje hao?
Waendelee kumtaka, wamtake. Wamtake, na chama kina utaratibu wa kutaka nao. Chama kina vikao, kwa hiyo chama kupitia vikao huwa kina taratibu ya kuwataka wagombea. Kwa hiyo wananchi wamtake Makonda, na sisi kwenye vikao vyetu na chama hiki hakijawahi kumuonea yoyote, na sisi tutaweka zile categories za yeye nani awe hapa kwa sababu gani. Basi kama chama kitamtaka, basi takuwa tumeendana na wanaomtaka.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.